Cha msingi cha kuzingatia ni swala la fedha tu. Oa, tia 700 mwanangu. Sisi tukafanya kazi yako katika weledi unaotakiwa. Si unaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Hatujui kuangusha sisi kwenye swala la kazi.
Basi sawa. Mimi nitawaingizia 600,000, lakini hapa naomba niwaingizie 100,000 ili mjaze mafuta. Baada ya kumaliza hiyo kazi nitakuja niwaingizie hela yenu yote.
Imeisha.
Hilo neno.
Tia 100,000 basi mafuta kwa chama.
Hebu tajie namba yako.
0784 84 84 84.
Okay, it's fine. Tayari.
Shemu, habari?
Salama, karibu. Karibu Shemu.
Asante, mzima?
Ah, mimi mzima, sijui wewe.
Niko poa. Shem, samani. Mimi sijui nimemkuta.
Huku mbona mimi hayupo? Kwani alikwambia anakuja huku?
Yaani hata simu yake haipatikani na nimeenda kwao sijamkuta pia.
Sijajua, lakini mimi hata pia sikuwasiliana naye na swala la kuja huku mimi hata sijui.
Basi sawa. Ngoja ni.
Shemu, karibu. Kwani ina maana mimi akiwa hayupo wewe ndio unashindwa hata kuingia ndani wakati hata baraka kweli?
Shemeji, naijua hiyo. Chumba chenye kimoja kweli tuje tuingie humo. Tukae wote inakuwaje?
Shemu, kwani mtu kuwa na chumba kimoja ndio utashindwa kuingia jamani? Si kuna makochi yapo, unaweza kukaa kwenye makochi jamani.
Basi sawa shemeji, mimi ngoja niende.
Tifa, samahani, yani nikwambie ukweli, sawa? Siku ya kwanza tu mimi nakuona wewe, moyo wangu ulienda mbio sana juu yako. Yaani kwa kiufupi Tifa, nakupenda. Tifa, mimi kwa bahati mbaya nimeanza kumfahamu Mima kabla ya wewe, lakini ningeanza kukufahamu wewe, haki ya Mungu vile mimi ningeanza na wewe, kwa sababu Mima mimi sio vitu vyangu, na unajua siku zote sawa, simba akikosa nyama anakula hadi majani. Hiyo ni majani tu, wewe ndio nyama zangu. Kwa cheki ulivyo, wewe ndio vitu vyangu kabisa. Tifa, naomba unielewe.
Sengo, nisikilize. Yaani mimi siwezi nikavunja urafiki wangu na Mima kwa sababu yako wewe. Na unajua fika kwamba mimi na Mima ni marafiki wa muda mrefu sana.
Sikia, hiyo sio ndugu yako wa damu. Umesema ni rafiki. Alafu pia kwa nini utamwambia?
Shemeji, siwezi kumsaliti rafiki yangu. Na ukumbuke kuwa mapenzi hayajifichi. Yaani mimi na yeye tukiwa wapenzi, yaani siwezi ikawa siri, lazima kila mtu atajua. Na mimi siwezi kitu kama hicho.
Tifa, wewe ni mtu mzima. Vitu vingine vinaenda kwa siri. Hapo unaona tulipokaa, hakuna mtu yote alikuwepo. Nipo mimi na wewe tu. Nani sasa ataenda kumwambia?
Shemeji, nielewe kwa makini. Siwezi kugombana na rafiki yangu kwa sababu yako wewe. Sijui unanielewa?
Sengo ndo kunifanyia mimi hivi, si ndio? Sengo ndo kunifananisha mimi na vitu vya ajabu. Kosa langu kubwa mimi ni lipi? Sawa, mimi ni majani, yeye ni nyama, haina shida. Lakini jua ya kwamba nilikupenda sana. Kwa nini lakini unifanyie mimi hivi? Kwa nini? Sawa, mimi si ni majani, yeye ni nyama, haina shida. Sawa Sengo, najua yote ni kwa sababu unajua na ujauzito wako, naelewa, ndio maana unanifanyia yote mimi. Kwa nini lakini? Kwa nini?
Mimi rafiki yangu, usilie, tuingie ndani tuongee, anazungumzika.
Mima, mambo mbona yanaongeleka? Wewe ingia ndani tuzungumze. Mbona unakuwa hivyo? Mbona mambo yenyewe madogo sana?
Unataka kuingia ndani na mimi? Uingie ndani na majani. Mimi si ni majani.
Mimi rafiki yangu, tafadhali usilie, tuingie tuongee, tupumzike, ataisha.
Wewe usimbembeleze. Kama anataka kuingia ndani aingie, kama hataki aende. Wewe unambembeleza nini bwana?
Shemeji, usiongee hivyo. Kumbuka mwenzako ashakwazika.
Unajiona? Unaona uko sawa? Yaani licha ya yote uliyofanya, lakini bado tunajiona uko sawa. Hauoni makosa yako.
Basi rafiki yangu usilie.
Kwa nini? Tifa rafiki yangu, naomba tu mimi niende. Siwezi kuendelea kukaa hapa.
Mima, subiri tuongee, ataisha.
Hisia za moyo umeziumiza, moyo wangu kukatili, walosema ya kwamba yataniliza.
Nenda mwana kwenda wewe, hapa mtakuja. Yaani uende lazima utarudi tu.
Moyo wako uliufanya basi, daladala mwendo kasi, kila binti ukampa nafasi, na tena sitokugasi wala kulipa kisasi, acha nikupe nafasi.
Nurudini. Nyie tena.
Wow.
Wapi?
Tifa, si ni wao kwanza mama. Tunaelekea hapa chini mara moja.
Na huyu nani yako?
Usichokijua ni mdogo wangu anaitwa Lisa. Dada, huyu ni wifi yako mtarajiwa.
Abeka.
Anaitwa Latifa.
Oh, wifi. Mambo.
Pale nyumbani chumba kimoja, nalalaje?
Tifa, si unapoona kabisa pale kwamba huyu analala sebuleni, mimi nalala chumbani. Kwani kinachoharibika ni nini?
Nisikize kwa makini. Sitaki kumuona pale nyumbani. Sijui unanielewa?
Latifa, kumbuka huyu nimekuambia ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Na pia vile vile ni mgeni wangu, niko naye nyumbani. Sasa hutaki kumuona unataka kae wapi?
Mimi haya yanihusu. Awe mdogo wako, awe nani yako, nishamaliza. Sitaki kumuona pale nyumbani. Sijui unanielewa?
Latifa, unajua mtu anapokuambia kitu anatakiwa kumuelewa. Na hata kama ukisema umekuja, huyu atalala sebuleni, sisi tutalala chumbani, hamna kitachoharibika.
Mimi ndo nishaongea nimemaliza. Tena hapa kati ya kesho kesho kutwa na mpango nije nihamie pale pale.
Sawa, lakini kumbuka kwamba habari za kuhamia kwangu bado hatujapanga. Hizo ni prosesi bado. Ndio kwanza tumeanza kuongea, lakini bado hatujafikia kwamba tunaishi pamoja. Lakini hata kama ikitokea tunaishi pamoja, huyu atalala sebuleni, sisi tutalala chumbani, hamna kitachoharibika.
Nuru. Nuru, nisikize kwa makini, nimekwambia sitaki kumuona. Sijui unanielewa? Sitaki kumuona.
Kwani kaka, huyu mwanamke wako tushamuelewesha kuhusu mimi. Kwa sielewi kitu gani? Kwa tushaambia mimi dada yake. Kitu gani?
Msichana, stop kadi tatu. Kaa kwa kutulia. Usinijie juu kama mtu wa kifusi. Unanielewa wewe? Siongee na vidudu mtu.
Kwa kaka, kwani mwanamke au takataka tu mimi?
Vipi?
Huyo boya mwenyewe anaishi hapo.
Ah, ndo nakaa hapa.
Hapo ndo mtaani kwake.
Basi fanya kama nilivyokuambia.
Oh, haina noma, basi ngoja mimi nimkurupue.
Baridi.
Oa mshamba e. Shamba.
Oi. Mwanangu Popa. Mwanangu mwenyewe. Niambie mwanangu.
Vipi kichwa wangu?
Kama kawaida mwanangu, naona
Mwanje mwanje mwanangu. Maana nikikuona wewe tu naona kimeeleweka. Wewe ndio jeshi langu, mwamba wangu. Ah, nipe mipango.
Mguu unapoona umekuja hapo, umekuja na neema.
Mpango gani huo tena mwanangu?
Mimi nina dili moja mkakati sana.
Sasa mwanangu, mimi hapa nilipo mshikaji wangu nimechoka kinoma, nimetoka kupiga kazi alafu sielewi. Bosi mwenyewe mpaka saa hizi hajafika.
Unachokaje babu, mtoto wa kiume? Eti.
Lakini poa mwanangu, kutokana na mpango wa hela, si unasema uko uhakika?
Oa, hilo mimi uhakika, wewe mwenyewe unaelewa, sijai kupindisha.
Mimi nakuamini mwanangu. Ngoja tufanye hivyo. Ngoja nijipange mwanangu.
Mimi najua kwa sababu naelewa wewe mwanangu maisha unayopitia.
Kweli mwanangu.
Inasema nini? Mchukue mtoto tuondoke naye.
Mtoto wa nini mwanangu? Eh?
Ah babu, mtoto wa nyoka ni nyoka, unamwachaje sasa?
Ndani humu kuna mpangaji mwenzangu, nitamwachia mtoto alafu baadaye utaendaje na mtoto huko?
Chukua mtoto tuondoke naye.
Fresh mwanangu, sikupingi. Familia.
Vipi, fresh?
Ah, samaki kanasa kwenye chambo.
Wewe bwana.
Mapema tu.
Kaisha.
Kaisha, nilikuweka ndoano tu nikachomoka nayo. Wa mshamba nakuja.
Ndio maana mimi nikataka na wewe uwepo katika hii timu, kwa sababu nakujua vizuri wewe.
Ah, bila shaka mimi naona hujakosea. Kwa sababu hizi ndo kazi zangu na mimi naangalia fedha.
Sawa sawa.
Wa, ngoja tusubiri kwanza.
Na hiyo na hela
mapema.
Ah, Lisa, nisikilize basi. Huyu ni wifi yako anavyoongea sometimes tumie ustaarabu. Hekima inatakiwa basi.
Siongee na vidudu mtu. Wewe unadhani umenielewa? Kwa elimu.
Kwani kaka, huyu mwanamke aliyetoka hapa ndo anataka kumuoa?
Dada, yule ni mwanamke tayari sasa yuko kwenye prosesi ya moja kwa moja, mimi ni mke wangu na ndio ananiliwaza mpaka sasa hivi, na ndio kwamba yeye ndio kila kitu kwangu, yule ndio pacha wangu. Kwa hiyo unavyozungumza kidogo uwe na discipline.
Kwa hapa mtaani kote umezunguka umeona yule mwanamke tu.
Si umeshamuelewa? Pale kwa hiyo tayari imeshakuwa ngumu. Kauli yake siwezi kubadilisha kwa chochote. Nachokuomba wewe ni kwenda kupanga.
Kwa kweli wewe maneno unayoongea hapa sikufikiria kabisa kama inaweza kutokea hata siku moja. Yaani mimi nafikiria mimi mdogo wako sio mwanamke. Sawa, mimi naona hata huku siwezi kwenda tena. Maana wewe naona tu ushakuwa balaa kwangu. Muangalie kwanza. Unasikiza maneno ya mwanamke. Mwanaume jiamini. Kaka wewe kaka hivi utakuwa hivyo mpaka lini wewe?
Damu yangu ni mwanangu, ila nakosa amani, dunia chungu kwa upande wangu, sijui atafanya nini.
Dani.
Kwa saa ngapi sasa hivi?
Sijajua masi nimeweka kwa. Mimi nataka kuondoka.
Ah, sawa, nenda.
Mbona niambia sawa?
Nataka kwenda. Nenda.
Dani, tumelala usiku kwa niambia utaniamsha. Haujaniamsha. Na hii asubuhi cha kushangaza na kuambia mimi nataka kuondoka, unaniambia niondoke. Hivi ni kweli?
Kwani pesa hujaiona kwenye simu?
Hela nimeiona kwenye simu. Lakini shida sio pesa. Shida jana usiku unaniambia niamke na hujaniamsha.
Are you serious?
Hey, tena usichojua nataka kama ile ambayo umenipa.
Kwa sababu mimi nilikuja hapa wewe mimi nirizike, wewe urizike. Sawa. Sasa kama mimi sijarizika, wewe umerizika, ina maana hamna mapenzi, tuuziane, yaani tujue kwamba mimi nimetoka hapa nimerizika na pesa. Yaani ndio tushauziana.
Sikia, mimi pesa kuongeza mimi tena sina. Mimi nielewa. Sina.
Sasa chagua au haya. Unanipa penzi au unaniongeza pesa?
Mbona sielewi?
Relax. Si unaniamini?
Kazi yenyewe sasa iko wapi?
Tulia basi mwanangu.
Popa. Mbona kama siuelewelewi? Kuna kitu gani kinaendelea? Alafu wewe nilikuacha na mwanangu. Mwanangu yuko wapi?
Mtoto wako yupo, ondoa shaka.
Unaniambiaje yupo wakati simuoni?
Nakwambia ondoa shaka, mtoto wako yupo. Alafu unajisiri gani kuongea na sisi ukiwa umesimama? Kaa chini.
Unaniambiaje nikae chini kifarafara hivi?
Kaa chini. Nakwambia kaa chini.
Acha masiara basi braza.
Kaa chini. Mbavu wewe.
Unatoa wapi ujasiri wa kuishi na mtoto ambaye sio kwako?
Ina maana mwanangu wewe hujui kama yule mwanangu? Popa. Wewe hujui kama yule mtoto wangu? Kwa nini unanipiga mwanangu?
Nakupiga kwa sababu hujanyosha maelezo. Narudia tena. Unapata wapi ujasiri wa kuishi na mtoto ambaye sio kwako?
Yule ni mtoto wangu. Ni mtoto wangu Popa.
Wewe mwanangu jua. Nia yote nafanya kwa sababu ya fedha. Oa. Oa. Wewe malizana naye. Make sure umuumizi mwanangu.
Usiwaze. Oa. Sikia. Mimi nadhani nitakuwa sina swali lingine la kuuliza zaidi ya kuuliza swali lile lile aliyouliza yule. Uniambie, yule mtoto unaishi naye kwa sababu gani? Na ni kwa nini unaishi na mtoto ambaye sio wako?
Hapana blaza. Yule ni mtoto wangu. Nadhulumiwa blaza, nadhulumiwa. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie.
Naongea Kiingereza. Nimesema naomba unijibu swali ambalo nalokuuliza. Kwa nini unaishi na mtoto ambaye si wako? Unijibu. Endapo ukinijibu vizuri, sitokufanya chochote. Utaondoka ukiwa salama.
Ukinijibu unavyotaka wewe, tutabadilika. Mba.